Wakati ule asubuhi ulikuwa unaona kama black,
Jeshi la Polisi la Tanzania limetoa taarifa kwa mara ya kwanza ya maendeleo ya kiuchunguzi juu ya mfanyabiashara maarufu nchini humo Mo Dewji aliyetekwa nyara zaidi ya wiki moja iliyopita.
na ukiona kitu kimehusika, lakini
Inspekta Mkuu wa Polisi ya Tanzania Simon Sirro amewaonyesha waandishi wa habari gari ambayo inaaminika ilitumiwa kumsafirisha Dewji baada ya kutekwa na kuelezea mengi zaidi kuhusu yaliyotokana na uchunguzi ambao wamekuwa wakiufanya.
baada ya tukio kufanyika tuliweza kukamata kupata risasi mbili za pistol. Risasi hizo tumekwenda kuzifanyia analysis kwenye laboratory yetu ya forensic. Uchunguzi bado unafanyika, lakini tumebaini risasi ile ina ukubwa wa milimita 9. Lakini kubwa zaidi, CCTV kamera zimetusaidia, tumeweza kutambua gari. Mara ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi, hatukuweza kutambua vizuri, lakini baada ya vyombo vyetu kufanya uchunguzi tumeweza kutambua hilo gari kwamba linawezekana ndio gari lilohusika katika hili. Kikubwa zaidi, tulipata taarifa kwamba gari hili limetokea nchi jirani.
Mkuu wa Polisi ya Tanzania Simon Sirro amesema kwa sasa wanaendelea na uchunguzi zaidi kwa ajili ya kufanikisha kuyanusuru maisha ya mfanyabiashara huyo kwa kuweka ulinzi katika mipaka ya Tanzania ili watekaji wasitoke nje ya nchi.
Inaonekana hiyo gari imepita, imeingia barabara nyingine, mahali hakutajua. Tumekwenda na hizo kamera, tumekwenda mpaka
Mkuu huyo wa polisi amesema hadi sasa wanawashikilia watu 8 kuhusiana na utekaji huo. Kuhusu watu waliojitokeza kutoa taarifa za kuonekana kwa mfanyabiashara huyo, mkuu huyo wa polisi amesema wamepokea taarifa nyingi, lakini nyingi zimekuwa hazina ukweli.